Malkia hilo.
Dada nini?
Pigwa shetani kwa jina la Yesu. Pigwa teketea kwa jina la Yesu.
Dada vipi tena? Mbona maombi?
Hii dunia ina mambo hii.
Sasa unaniogopa mimi? Ni mimi mdogo wako mimi.
Najua ni mdogo wangu najua kabisa. Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, mbona maombi tena?
Maombi yeye yamekuja ghafla. Roho Mtakatifu huwa hanaga information ya kusema nije au nisije. Huwa anakujaga tu muda wowote. Anapoona kuna tatizo lazima Roho Mtakatifu aje.
Na tatizo lipo. Pole lakini.
Pole ya nini bana? Nikupe pole wewe. Tena naona kabisa umekuja una shida. Maana na nywele zako hivyo hujazichana wala nini. Inaonekana una shida, tena una shida mbalimbali.
Mimi tena na shida mimi.
Nimekuzumu katika ulimwengu wa roho. Nikaona kabisa una tatizo moja kubwa sana.
Dada, mimi hapa nimekuja kuna kwenye shida yako. Umenipigia simu usiku umeniambia kuna msiba.
Shida mimi nina shida gani unaniambia pole pole? Nina shida gani?
Sio niambia kuna msiba hapa.
Tatizo gani? Msiba? Hey! Hey! Mimi nimekupigia kabisa, nimekwambia leo kuna msiba.
Dada, umenipigia usiku umeniambia mdogo wangu uwahi kesho kuna msiba hapa nyumbani. Mimi ndo maana niko hapa saa hizi.
Msiba gani?
Si umeniambia shemeji amefariki?
We, papa mkubwa. Pigwa kwa jina la Yesu. Shindwa teketea kwa jina la Yesu. Mimi niseme shemeji yako amekufa. Yaani mume wangu unamuua mume wangu mbele ya macho yangu. Unaumwa kweli, amekufa bibi yako, papa mkubwa.
Dada, wewe umenipigia simu usiku kabisa, mimi nilikuwa macho hivi hivi. Na simu inaita jina lako. Napokea unaniambia bwana uwahi kuna msiba. Ndio maana mimi unanikuta hivi. Hata nimepita hivi huko nimepotea, nimeulizia ulizia kumbe umehamia huko.
Baba.
Sasa ukisema mimi ningetunga wapi sasa?
Mimi sijakupigia hapo simu. Yaani mimi kabisa nikupigia simu. Wewe una matatizo wewe. Mdogo wangu, najua wewe ni damu yangu, ni ndugu yangu kabisa. Lakini wewe una shida. Tena una matatizo makubwa sana. Wakati unakuja hapa nikakuzumu katika ulimwengu wa roho, nikakuona kabisa macho yako yanawaka moto. Umenielewa?
Macho yangu.
Macho yanawaka moto. Kama nisingekuwa na nguvu za Mungu, ungeniona nimekimbia mpaka kule, ungenikamatia mbinguni. Au ungenikuta nimeanguka chini, nimezimia. Au labda ningekuwa nimeanguka hapa chini nimezimia. Lakini ashukuriwe Mungu aliyeniumba, aliye na nguvu akanilinda. Nikakumbuka, Roho Mtakatifu akanikumbusha neno kwenye Biblia, usiogope, mimi niko pamoja nawe. Nikasema siwezi nikaogopa, hichi ni kitu kidogo sana mbele za Mungu. Ndio maana umeniona nikakusubiri nikabiliane na hizo spiritual check up zako. Popopo mkubwa.
Ama mimi nikijiona niko sawa tu dada, niko sawa.
Uko sawa, lazima ujione sawa kwa sababu wewe uelewe huko mnako, lazima ujisearch, jikumbuka ulipoenda kutafuta kwa waganga uchawi ni wapi? Na wachawi, uchawi huo ndio unaokusumbua wewe.
Mimi kwa mganga.
Ndio manake hayo macho yanawaka moto ni nini kama sio uchawi?
Wewe.
Kwa hiyo umetoka huko kwako umekuja kuniletea uchawi hapa. Nikwambie kitu, mimi niko ngangari. Hiki ni kiziki cha mpingo. Mimi niko full kalikiti. Mungu yuko pamoja nami, ninatembea katika mbingu zilizofunguka. Umenielewa baba? Uchawi wako hapa haufanikiwi.
Yaani dada mimi sikuelewi hata kidogo yani.
Kama ndio nakwambia, kama umekuja na uchawi wako, aidha umekuja au unajua ama hujui, hapo umefeli. Hii ni nguvu ya Mungu iko live. Tusiende mbali, kama ulivyoona kwamba hakuna mtaa, hakuna nani, hakuna shida yoyote wala nani yote. Kwa hiyo wewe changanya kwa watu zako sasa.
Yaani tena niondoke tena.
Uondoke sasa. Unadhani utakaa hapa kufanya nini? Si hakuna msiba, unakuja kufanya nini basi?
Na unavyojua ninakokaa kulivyo mbali.
Kuliko mbali, lakini bado ni mapema kabisa unafika.
Mimi nimechoka dada na nilipanga kabisa nikifika nilale kabisa niondokage kesho.
Sepa.
Sio kweli. Yaani tena unifukuze sasa. Hapa tena unanifukuza.
Mimi sikufukuzi. Sikufukuzi kwa sababu si ulikuja kunipa pole ya msiba.
Ndio.
Na pole hamna tena, pole hapa. Msiba hakuna. Sasa unakaa kufanya nini basi?
Sasa hata kupumzika kwa dada, si lazima upumzike kidogo.
Hapo kupumzika kwangu na hiyo mioto ya usoni, macho yanawaka moto na huo moto wako unawaka moto.
Unywe hata na maji, ulale. Mioto inatoka wapi?
Yaani hapa kupumzika inakuwa ni ngumu sana.
Dada wewe nisaidie tu. Mimi nisaidie nipumzike.
Okay. Okay, sawa. Umesema unataka kulala.
Yani nipumzike tu kama.
Kitanda hicho hapo lala.
Sasa kitanda kijafungwa na mbu.
Sawa sawa, nakuletea nani? Yaani humu huwezi ukaingia kulala humu ndani. Umepaona hapa? Hapa huu mlango umezungukwa na nguvu za Mungu.
Hapa Roho Mtakatifu anatembea, anapiga doria hapo. Umenielewa? Kwa hiyo umu ukiingia tu humu ndani yataanza mengine. Mipepo yako utaanza kubiduka biduka na mipepo yako ya majini mahaba, sijui majini kama hujaja na si umekuja kama ni majini mapenzi, majini mahaba umekuja nayo, utalala nayo hapo hapo.
Majini yanatoka wapi dada?
Usijali, nitakuletea nani godoro. Kama kwenye mbao umegoma nakuletea godoro. Wait for a moment.
Kwa kweli.
Hey, umeona?
Eh?
Godoro hizi hapa, mto wa kazi kwako.
Kondo nitalala nje dada. Damu yako analala nje.
Unalala nje hapo, mbona pazuri tu tena nimekuonea huruma kwa uchawi ulio nao uliokuja nao. Mnaenda mwa waganga kutafuta uchawi, mara matokeo yake yanaanza kuwarudi wenyewe. Hizi ilikuwa bado kweupe kabisa, hutaki kuondoka, unasema umechoka. Basi lala hapa, chakula kikija nakuletea hapo hapo, sawa? Hey. Enjoy yourself.
Eh, mdogo wako na eh?
Enjoy yourself. Pazuri tu hapo, hapana shida. Hapana mbu hapa, kuna upepo mzuri tu. Hey, enjoy yourself.
Ah.
Eh. Eti nije ndani. Uje ndani wapi na majini yako haya ya majini mahaba, si majini mapenzi, popopo mkubwa. Utalala hapo na mbwa kushughulikia kisawasawa, mchawi mkubwa.
Pepo la Malkia iro iro iro, pepo la Malkia iro.
Hey! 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 Omundu! Ndani humo ametoka wapi huko mpompo? Eh? Yaani nyoka ndani humo hakuna hata madude dude ya kusema labda kuna vifurushi furushi. Ametoka wapi nyoka mkubwa hivi? Eh.
Eh. Tumeamua kufuatana mpaka huko.
Hapana, usiseme hivyo Mwasi, ujue nakupenda mwenzio.
Sio hivyo. Kwa sababu ungekuwa unanipenda, usingenifanyia vitu kama hivi. Eh? Hakunipenda gani huko? Sababu unipenda gani? Basi haya niue basi ufurahi wewe, niue, nipoteze basi. Eh? Unanizungusha mpaka mimi sielewe. Ah, Rahma.
Usipaniki basi.
Rahma hapana, Rahma hapana. Sio wewe. Dada, vipi tena?
Mama, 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 mama. Mama, umekaa hapo unaongea ongea tu, unaongea peke yako. Hujaona kama kuna mdudu hapo? Eh? Kaenda wapi?
Mdudu wapi? Yupo?
Ningemsiginia. Wadudu wanatufuata hadi ndani bwana.
Mdudu.
Kulikuwa na joka kubwa tu hapa. Eh? Yaani nimeenda tu dakika chache limekimbia limeyeyuka.
Wapi? Ah, kama alikuwa basi habari imeyeyuka.
Shangaa, yaani humu ndani nyoka hatuna hata vichaka vya kusema eti labda kuna vitu labda wamejificha wapi? Hamna hata chochote. Unalikuta lidudu limekaa hapa linaniangalia kabisa kabisa linani.
Eh? Uko anaanza kuangalia wewe tena.
Hey! Hey! Hey!
Nini tena?
Umeamua kuniletea na nyoka ndani. Ndio maana nilikuwa nakasirika mimi nakataa kula. Wewe ulikuwa unaongea na nani hapa?
Dada, mimi si nilikuwa naongea na simu hapa nimeweka loudspeaker.
Usijishaue. Ulikuwa unaongea na simu wakati sijakuona na simu hapa. Hey! Eh? Nilishasema mimi nikasema wewe umeenda kwenye maagano ya kichawi. Kwa sasa ndio umeanza kuniletea na nyoka nyumbani kwangu.
Nyoka tena dada, nyoka.
Nimemuona nyoka hapa, nilienda kuichukua ili lidude nimsigine. Nakuja nakuta unaongea peke. Kwa ndio ulikuwa unaongea na yule nyoka. Maana sijaona mtu ambaye unaongea naye hapa. Attention yangu ilikuwa kwenye nyoka, ndio maana sikufikiria kile unaongea na nani. Lakini nimekusikia kabisa unaongea na mtu. Eh? Kabisa unafokeana na mtu kabisa. Yuko wapi ulikuwa unafokeana naye?
Dada, mimi si nilikuwa naongea na simu hapa nimeweka loudspeaker.
Usijishaue. Wakati natoka kule nilikuwa nimeconcentrate kwenye nyoka kumuua. Nikaona kabisa unaongea kabisa na ukuona na sauti naweka na vitendo. Ulikuwa unaongea na nani?
Ndio ulikuwa unaongea na nyoka.
Yaani mimi mikono ilikuwa na maji, nimetoka chooni. Sasa nikasema ngoja niweke simu huku mfukoni.
Simu ukuishika simu, usinifanye mimi pompom. Hiyo simu umeitoa sasa hivi.
Niweka simu loud.
Hukuwa ongea na simu wala nini? Hukuwa unaongea na simu. Ulikuwa unaongea kabisa na mikono hivi peke yako, kama unaongea na mtu. Tena mnafokeana kabisa, mnafokeana. Usinifanye mimi sina akili.
Ah,
Kumbe ingia, hey!
hapana dada.
Sasa hivi umenielewa baba? Hata nje hapo naingiza godoro ndani. Changanya ngaruba, sepa. Muda huu sasa hivi hapa, kabla nikifumba macho nikifumbua ili litakuishia. Umenielewa? Sasa hivi hapa ondoka sasa hivi hapa. Ulikuja mikono mitupu na utaondoka mikono mitupu. Umenielewa baba?
Naondoka.
Ni ndugu yangu, lakini katika hili siko tayari kukumbana na hayo mambo. Uliko yatafuta yarudishe uliko yatafuta. Umenielewa? Kila akaendelea mkubwa mkubwa.
Ah? Basi.
Mkubwa. Bado upo? Mpompo mkubwa. Mnaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta umaarufu. Sijui kutafuta sijui kutafuta utajiri. Sijui biashara zishamiri. Sijui ni pendo kazini, pompompo mkubwa. Unakuja na maagano yako unataka uweze kunitolea kafara watoto wangu. Wewe mkubwa. Na nikuone hapa nywele kabiti chombe. Unaongea na nyoka kabisa na kuona unaongea kabisa. Unafanya kabisa vitendo. Eti wewe nilikuwa naongea na simu. Mimi sina akili au sioni kwa macho wakati mimi nakuzumu kabisa. Wewe mkubwa.
Kidevu, mbona hujanilipa?
Eh? Nilipe nini sasa?
Wewe umekula ise.
Nimekula.
He, wewe kijana vipi wewe?
Yaani mimi nimekula nini sasa?
Umekula maharage na chapati mbili bwana.
Saa hizi mimi.
Ndio. Eh, wewe bwana.
Ah, wewe bibi, wewe unanifananisha mimi?
Sikufananishi, umekula.
Mimi sijala kitu.
Umekula bwana wewe kijana umekula.
Ah, wewe.
Umekula bwana Kidevu wewe.
Ah, bibi wewe sema kama una yako, mimi sijala.
Hapana Kidevu, naomba hela yangu bwana.
Sasa tunafikiana masuala ya kukunjana tena.
Ah bwana, naomba hela yangu bwana, naomba hela yangu bwana Kidevu bwana, naomba hela yangu.
Mimi sijala kitu mama, mimi sijala.
Umekula au unajua nitakuweka vibaya. Umekula bwana.
Uniweke tena vibao mimi?
Umekula bwana wewe. Ala nini wewe bwana? Umekula bwana. Hii hapa ni haki yangu bwana. Umekula.
Mimi nimekula mimi.
Umekula Kidevu. Umekula bwana. Ala? Hii? Wewe vipi wewe? Wewe tapeli eh?
Bibi nipe hela yangu. Mimi
Hata sikupi, umekula maharage na chapati mbili. Mimi sio mzee bwana wa kunani wa kupoteza network. Umekula bwana. Alafu nitakunasa vibao. Tapeli nini wewe? Eh? Aisee wewe kumbe tu ndiwe kijana wewe bwana. Hebu nenda zako huko bwana, nisije nikakunasa wewe. Nenda huko bwana. Ala, wewe unatania mabibi wa mjini eh? Ni kareti naziweza bwana.
Sasa huyu ndo Rahma ninayemjua. Rahma wa Mbezi Beach. Ndo huyu ambaye namuona mbele yangu sasa.
Unajisikiaje?
Ah, najisikia faraja sana. Najisikia vizuri kabisa.
Kweli?
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa hivi umeridhia tuondoke nyumbani?
Ah, yani kwa saizi kwa ulivyo hivyo. Yani hata saizi ukiniambia tuongozane nyumbani, tunaongozana kwa sababu Rahma nilikuwa nimemzoea mara ya kwanza kabisa alikuwa ndo huyu hapa. Yule mwingine? Hapana.
Wapi?
Ya, kweli.
Kweli? Kwa umekubali tuondoke?
Ya, nimekubali. Na niko tayari. Ni wewe tu.
Wewe. Kweli?
Ya.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Asante.
Sasa mimi kuna kazi nilipewa na Malkia. Kwa hiyo nahitaji nikaifanye kwa muda huu, lakini nitakapomaliza basi ndio itakuwa muda sahihi wa mimi kuondoka.
Ni kazi gani hiyo? Kwani hatuwezi kuongozana mimi na?
Hiyo kazi utaiweza bana, naimudu mwenyewe, so usijali, usisumbuke, wewe kajiandae tu muda huu basi.
Aha. Ah, basi sawa. Wewe nenda kaifanye, mimi utanikuta. Ngoja nikajiandae, niage age, nikishaaga basi utanipitia.
Kweli?
Yeah. Yeah. Wow.
Oh, mama.
Okay. Sawa, basi ngoja mimi nikajiandae.
Aya, bye.
Ah.
Siku hizi mnanitenga.
Hamna.
Yaani mnanitenga, yani hata unaona kama kuna siri mnanificha ficha. Au hutaki niwe karibu na rafiki yangu? Ah, yule rafiki yangu yule yule.
Hamna bwana. Mambo tu yanaingiliana.
Lakini shemeji, mi kama naona kama kuna siri mnanificha hivi.
Siri gani?
Yani kama kuna kasiri hivi.
Siri gani?
Yani alafu nilikuja kwake siku ile. Nilikuja kwake nikashangaa mlango wazi, ananikwepa kwepa. Alafu bosi wake yule kaachishwa kazi, hajakwambia?
Hapana.
Kaachishwa kazi. Tena siku anaachishwa kazi.
Wewe.
Nimekuja kwake, mlango hakuna mtu, mlango uko wazi. Nikafikiri labda shemeji yuko ndani humu, lakini hamna mtu. Yani mnanitenga, yani kifupi ananikwepa kwepa. Ile nikija kumkamata yule ataona tu.
Hamna.
Hakuna siri yoyote.
Na hata usijali.
Hakuna siri yoyote labda mnanificha.
Hamna.
Hamna. Sasa unajua shemeji, Mungu aliamua kuumba. Shida hata kuangalia.
Acha basi mambo yako.
Unajaliwa, wanasema nyashi na nyashi.
God have
Sasa yani
Kawaida.
mercy upon us.
ungefanya kale ka utaratibu. Yaani hata kama ningekava hivi nafasi yake ungemsukumia huku.
Tamaa hizo.
Tamaa
Acha basi ya mambo yako.
tamaa. Ila nataka nikuulize.
Na haraka kidogo basi.
Eti aliniambia ile usifanye vibaya. Usije ukamwambia. Eti wewe ni jini. Eti yani kama aliniambia yeye hivi. Yani aliniambia kama kuna mtu alikutana naye kuni jini hilo linamtokea usiku. Au basi. Shem.